Mfumo wa stakabadhi za ghala. Nawapongeza sana wadau wote kwa ushirikiano waliouonyesha katika kufanya maandalizi ya utekelezaji wa mfumo huu kwa mkoa wa Dodoma. Madhumuni makuu ya kuanzisha mfumo huu ni kukuza juhudi za serikali za kurasimisha mifumo ya masoko iliyopo kwa lengo la kupunguza vipingamizi mbalimbali vinavyokwaza uzalishaji wenye tija na utafutaji wa masoko kwa mazao ya kilimo. Vipingamizi hivyo ni pamoja na hasara baada ya kuvuna, kiwango cha chini cha ubora, mabadiliko ya mara kwa mara ya bei, ukosefu wa taarifa za soko za kuaminika, uhaba wa fedha na biashara inayotofautiana. Ndugu waandishi wa habari, malengo ya mfumo huu yana faida za kiuchumi kwa nchi kwa kuwa yanasaidia kuwa na uhakika wa soko na kuimarisha nguvu kwa wakulima, kupatikana kwa taarifa na takwimu sahihi za uzalishaji na bei, mfumo bora wa mauzo, uhakika wa mazao ya kusindika mwaka mzima na matumizi ya mazao yenyewe ambayo hutumika kama dhamana ya kukopa benki. Faida zingine zinazopatikana kwa kutumia mfumo huu ni pamoja na ubora wa mazao, kutumia vipimo sahihi, ongezeko la mapato kwa serikali, kupunguza hasara za baada ya kuvuna na kuimarisha uhakika wa chakula, lakini pia ongezeko la huduma za fedha vijijini na katika jamii. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania bara inayozalisha mazao ya ufuta, mbaazi na dengu ambayo yanauzwa kupitia mfumo wa masoko wa stakabadhi za ghala. Utekelezaji wa mfumo huu kwa mkoa wa Dodoma ulianza mwaka 2025. Mkoa uliuza kilo milioni 46,733,914 ambapo wakulima walipata fedha shilingi bilioni 82 milioni 942 laki tano na mbili na mia saba arobaini na mbili. Mkoa umejiandaa vizuri katika utekelezaji wa mfumo huu kwa mwaka huu wa 2026 kama ifuatavyo. Kwanza, tumetoa elimu kwa wadau wote ambao wanaweza kushiriki mfumo huu. Pili, kuongeza maghala ya kukusanyia mazao 39 yameandaliwa katika halmashauri ya Bahi maghala 6, Chamwino maghala 9, Chemba maghala 5, Dodoma Jiji maghala 4, Kondoa Mji maghala 6, Kondoa maghala 5 na Mpwapwa maghala 5. Uhamasishaji unaendelea ili kuongeza vituo hivyo. Chama kikuu na vyama vya ushirika wa masoko 32 vinatarajiwa kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani katika halmashauri ya Bahi vyama 4, Chamwino vyama 9, Chemba vyama 7, Kondoa vyama 5, Mpwapwa 2, Kondoa Mji 2 na Dodoma Jiji 4. Nitoe wito kwa wadau wote kuendelea kushirikiana ili kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa mfumo huu ili kuwezesha manufaa yaliyokusudiwa kufikiwa. Sasa naomba nitamke kufunguliwa kwa ununuzi wa mazao katika mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mkoa wa Dodoma msimu wa mwaka 2025 na 2026. Asanteni kwa kunisikiliza.